Kamishina, tunatambua sana tulikuwa na changamoto nyingi, lakini baada ya kuingia uwe nafasi ile tumeukuta utulivu upo. Hilo ndo shukrani kwako, na uendelee kuwa na changamoto hizi ambazo tunalalamika siku zote ziendelee kutatuliwa. Tunajua njia ni nzuri, na vile vile tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ameona changamoto za wafanyabiashara nyingi, na huko nyuma kulikuwa na migomo sehemu mbalimbali, lakini kwa kuliangalia hilo tushukuru kwa kuunda kamati ya uboreshaji wa sera za kikodi. Na hili lilikuwa changamoto kwetu wafanyabiashara, na wiki iliyopita tulikuwa na ile kamati na tumetoa maoni yetu. Tunaomba maoni tuliyotoa yaende yakatekelezwe ili walipa kodi wawe na uhuru wa kulipa kodi kama nje. Utakuta sera na sheria zinazotungwa huko ndo hawa wanashikilia kwa ajili ya kuelimisha, lakini hakuna sera inayozungumzia habari ya kuelimisha hawa wafanyabiashara kwamba ni namna gani waweze kustawi kwenye biashara zao. Hilo ndio jambo la msingi. Sasa mnavo waelimisha wao wakusanye kodi tu bila kuelimisha huyu mlipa kodi astawi kwenye biashara yake, na awe hata mdogo awe mkubwa, ili kesho awe mlipa kodi wa nchi hii. Hilo ndo tunaliwasilisha hilo kwamba ulichukue. Niseme kwamba jambo lingine ambalo wafanyabiashara wanakuwa na maneno maneno ambayo mara nyingi tukiwauliza makamishna wanasema hizi ni sera, ni sera hawa wa mikoa kwamba sisi hatuwezi. Lakini leo umefika mwenyewe, mwenye nyumba mwenyewe. Rais wetu Samia Suluhu yuko kwa ajili yetu, tulipe kodi vizuri, lakini tusilipe kodi kwa kusurutishwa kwa nguvu. Hata kama hiyo kodi sio yako, basi unasurutishwa. Tunasema watumishi wa TRA sio wote wanaweza wakawa na shida. Kunaweza kukawa na wachache ambao wanaweza kukawa na changamoto. Sasa tunataka hawa ambao kamishna ambao wanakuwa na changamoto, inatakiwa uangalie hata kuwaondoa, kwa sababu wafanyabiashara, mimi ni mwenyekiti, kwa sababu nasikia malalamiko ya kila aina. Kama mwenzetu haendi na sera ya mama yetu Samia Suluhu, hii ni tatizo.
Changamoto zetu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tungeomba VAT iondolewe, ibaki viwandani na mipakani. Hii itatusaidia sana sisi wafanyabiashara au custom kwa bidhaa za nje. VAT itasaidia sana kwa sisi wafanyabiashara wadogo. Namba 2, faini zinazotolewa kwenye EFD mashine usipoandika risiti ni kubwa mno, shilingi milioni 2. Hii iondolewe. Badala yake mtu atozwe kulingana na thamani ya mzigo ambao haujaandikiwa risiti. Faini ya shilingi milioni 2 inakaribisha mazungumzo kati ya wafanyabiashara na afisa wa TRA. Hapo rushwa haikwepeki. Wafanyabiashara tunaamini faini sio fundisho la kulipa kodi. Cha msingi mlipa kodi aelimishwe ili kulipa kodi stahiki. Namba 3, makadirio ya mapato yafanyike kwa uwazi kwa kupangiwa kiwango halisi kwa kila mfanyabiashara. Mfano, mfanyabiashara wa hardware awe na kiwango chake, mfanyabiashara wa duka la rejareja awe na kiwango chake, mfanyabiashara wa duka la jumla awe na kiwango chake, spare za pikipiki, vyombo vya ndani na nguo za aina zote. Hii itamfanya mfanyabiashara Anapotaka kufungua biashara kujua anatakiwa kulipa nini au anatakiwa kulipa kodi ya aina gani. Hii haitaleta usumbufu. Namba nne, kodi zote za serikali zikusanywe sehemu moja, kwa maana ya kapu moja. Kwa kufanya hivyo, mfanyabiashara anapoenda kulipa kodi ajue analipa nini, na akishalipa anakuwa amemaliza. Hii itamuia rahisi sana mlipa kodi kupenda kulipa kodi kwa wakati. Mfano, mtu analipa kodi ya mapato, kesho unasikia service levy, kesho kutwa unasikia mabango, kesho kutwa mtondogoo unasikia OSHA, unasikia fire extinguisher. Pia hata kama ni kulipa kodi ni kwa hiari, sio kwa namna hiyo. Hata hizi service levy ambazo labda pengine tunalipa, ni kweli service levy tungeomba ibaki kiwandani, kwa sababu mfanyabiashara wa nguo unalipa ushuru au kodi ya taka au ukusanyaji. Je, hiyo ni sawa sawa? Viwandani ni sawa sawa, kwa sababu kule wanazalisha uchafu na mambo mengine. Hii tukitaka kuongeza, hata wakati mwingine ushuru wa mabango unatusumbua zaidi. Tunaamini kabisa mabango yanatengenezwa kwa mimi naweka dukani kwa mfanyabiashara ili watu wajue nafanya biashara pale, waje wanunue vitu. Wakishanunua vitu mimi nitapata hela, nitaenda kulipa kodi, natambulisha nauza pale. Lakini kumbe bango lenyewe unalipa kwa bei kubwa, tena wanapima kwa futi. Hii inatupa shida sana. Tunaamini viwanda na vingine inaweza ikafanya kazi vizuri zaidi service levy kuliko huko. Basita, kuwa na ulinzi wa TIN namba ni vizuri zaidi, kwa sababu mimi TIN namba yangu naweza kuwa nafanya kazi Songea, nanunua mzigo Dar es Salaam. Nikishampa mwenye duka TIN namba yangu mimi sawa, lakini yule anaweza kufanyia biashara yangu mimi kwa TIN namba ile ile bila mimi kujua. Akafanya mtu wa Sumbawanga akaandika TIN namba yangu mimi. Mimi nimenunua kitu cha shilingi 10,000 mwishoni mwa mwezi, hasa labda pengine watu wa VAT ana kwenye hesabu zake anaona alinunua vitu vya shilingi milioni 5 na TIN namba yake imetumika. Je, huo ni ulinzi? Ni sahihi? Sio sahihi. Tungeomba ifanyike hata kwa mfano kama inavyotumika kwenye mbolea ya ruzuku. Mbolea ya ruzuku au benki, ukishafanya muamala wa kwako inakuonyesha kwamba je, wewe umefanya nini. Itatusaidia sisi wafanyabiashara. Kuongeza namba 7, kuongeza wigo wa walipa kodi. Makadirio makubwa kufanya watu wakwepe kulipa kodi. Kwa mfano, wapo wafanyabiashara wadogo wadogo au kundi la kati, ukiwawekea kiwango halisi na cha uwazi atalipa bila kukwepa kodi. Lakini yule yule ukimwekea shilingi milioni 2 wakati yeye ana uwezo wa kulipa shilingi 800,000, hawezi kulipa milioni 2 na hata hiyo 800,000 hatalipa. Tukiwa na upana wa mlipa kodi, kila mmoja atalipa kodi kwa sababu atalipa kodi stahiki na ataenda TRA bila kusurutishwa na wala kufuatwa na askari. Kwa pamoja, hii itamlazimu kila mmoja kulipa kodi. Kodi tukiwa wengi tunakusanya zaidi kuliko tukiwa wachache, kwa sababu meneja wetu tutagombana naye kila siku, unafika kwangu, kila siku unafika kwangu. Hii kodi inayolipwa kwa mkoa wa Ruvuma pia tungeomba makaa ya mawe yanatoka mkoa wa Ruvuma. Jamani, uongo kweli? Makaa ya mawe yanatoka mkoa wa Ruvuma, lakini hatuamini sisi wafanyabiashara kama wale kodi wanalipa kwenye ofisi yetu ya meneja wetu wa TRA. Sisi tunaomba makaa ya mawe yalipiwe kodi hapa ili na sisi tupate unafuu wa kulipa kodi. Wakienda kulipia Dar es Salaam, wa Dar es Salaam wanapata unafuu, wamevuka lengo, kumbe makaa ya mawe yanatoka kwetu. Hii itatusaidia sana Mheshimiwa Kamishina, kwamba tutalipa kodi.
Hata meneja hatutafukuzana naye, tunakuahidi. Mtu anayeanza kufanya biashara asitozwe kodi. Hii haitamvutia kuanza kufanya biashara, kwani anaona biashara ni kama adhabu. Ukimwambia vizuri, ukimwandaa vizuri, mlipa kodi huyu atalipa. Hata ukimpa, umeanza kufanya biashara, ndiyo tini lako namba hiyo, kiwango chako ni hicho, baada ya miezi 6 uje ulipe kodi. Atakuja kulipa kwa sababu tayari ile shilingi 400,000 au milioni 4 au milioni 2 aliyokuwa nayo amezalisha. Sasa anakuja kulipa kodi kwa moyo mkunjufu na wala hata kuepa. Tunaomba hili tuliangalie. Namba 10, kodi za mahoteli zitozwe mara moja. Kodi za mahoteli zitozwe mara moja. Hoteli ina kodi nyingi na zinazofuatiliwa kwa kila wakati. Akishalipa kodi ya mapato, atakutana na mtu wa OSHA, atakutana na mtu wa hoteli, ushuru wa kitanda wanaita bed levy. Hii inamsumbua sana mtu wa hoteli, kwa maana ya kwamba hata kabla hajamaliza hapa atakutana na hoteli levy 10%. Hizi zote ulipwa na hoteli. Inatuia sisi wafanyabiashara kwamba kufungua hoteli kumbe ni adhabu, sio biashara. Ukitengeneza hesabu unaenda TRA unalipa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unatengeneza unalipa, mwaka wa tatu unatengeneza unalipa, mwaka wa nne unatengeneza unalipa. Ukifika mwaka wa tano wanasema leta hesabu zako za miaka 5 nyuma. Hebu fikiri, je, hizo kodi za mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu mpaka mwaka wa nne ulikuwa uendi kulipa ofisi ya TRA? Umeenda kulipa ofisi ya TRA. Sasa tunapoanza kurudi nyuma tunawakatisha wafanyabiashara. Hiyo si hivyo tu, tunaongeza hata kwenye mashine zetu za EFD. Mashine zetu za EFD hazitunzi risiti kwa miaka 5. Hebu fikiri, wakisema ulete vitabu vyako vya miaka 5, hiyo risiti ya EFD utaipata wapi? Kitakachotawala hapo ni rushwa, tuongee kidogo hapo. Lakini tayari wewe kodi ya mapato umeshalipa. Tunaomba Mheshimiwa Kamishina uliangalie, utusaidie sisi wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma, tuko tayari kulipa kodi. Jamani, uongo kweli? Tuko tayari kulipa kodi stahiki bila shuruti. Na ofisini pale wale wafanyakazi wakati wa kulipa kodi kama wakati wa makadirio, naona wafanyakazi wanaweza kuwa wachache, kwa sababu mimi nakwenda kulipa kodi ninayoijua. Namba 12, mashine za EFD zina expire mheshimiwa, lakini baada ya kuingizwa ile arakodi inafanya mashine zi expire. Tunaomba maboresho yafanyike ili haya mambo yasiwe kuwa yanatusumbua, kwa sababu siko sisi tuko tayari kulipa kodi. Mwisho mwishoni tunatamani sisi wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma tunatamani kuwa tukitoa risiti na pia tutadai risiti kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Mimi na dhamana ya kuhakikisha biashara zinakuwa kama ambavyo anasema meneja atapimwa kwa mkoa wake, na mimi nitapimwa kwa taifa. Kwa hiyo ili mambo yaende, lazima nije niwaone, lazima niifanye TRA iwe ni rafiki kwenu, lazima niifanye TRA muipende, lazima mnipe taarifa ili mambo yaweze kwenda. Rais ndo amiri jeshi mkuu, akisema ni oda na sisi lazima tutekeleze. Kwa hiyo maridhiano, ustahimilivu na vingine vyote anavyotuagiza Mheshimiwa Rais, mimi na wenzangu ndani ya TRA tunakwenda kuvitekeleza kama ambavyo tumeanza kutekeleza. Lakini katibu amezungumza mengi sana, yako mengi sana. Nikushukuru katibu, nimeyapokea. Ni mhasibu amezungumza mengi sana. La VAT baki viwandani umelichukua.
Na niombe yale ya kisera, kwa sababu tuna tume ya Mheshimiwa Rais. Nataka niwaahidi moja tu, na sisi tutakuwa mabalozi wenu kushauriana na tume ili yale makubwa yaweze kukubalika, na tutayaweka kiutaalamu zaidi. Ninao wataalamu hapa wapo, tutaweka kiutaalamu na tutaweka assurance tunayoona yanafaa. Umezungumza hili la VAT baki viwandani, tumelichukua. Unachosema kwamba scope ya VAT ipunguzwe isiende kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, si ndio maana yake? Sasa hilo tumelichukua. EFD receipt offense, wazo zuri mmetoa kwamba amkatai offense, ila mnasema isiwe ya jumla kwa kila mmoja, iendane na kiasi ambacho hakijatolewa receipt, si ndio hivyo? Lakini mimi ni washauri, washaurini wanachama wenu wasipate offense. Hata tukiweka ndogo, mimi nisingependa kuona unapigwa offense. Na ndio maana tumeambiwa watumishi wetu kwanza tutoe elimu sana. Offense ni kitu ambacho mimi sikipendi kabisa, lakini tumechukua hilo wazo. Lingine ni makadirio kwa uwazi, yani kuwe na utaratibu kukadiria kila aina ya biashara, na lenyewe tumelichukua. Kodi kulipwa sehemu moja badala ya sehemu nyingi nyingi, na hilo tutakwenda kushauri tume ya Mheshimiwa Rais. Nafikiri ni wazo zuri, zinapunguza usumbufu. Yes, na lenyewe tumechukua. Service levy baki viwandani, kwamba inatozwa hata kwenye biashara, imewekwa pale ni turnover. Sasa turnover iko hata kwa watu wadogo, na lenyewe sio la kwetu, lakini tutaenda kushauri kama ambavyo mmetuambia, na lenyewe tumelichukua. Ulinzi wa tini atalijibu hapa CDR. Kuongeza wigo wa walipa kodi, tuwe wengi, nimelichukua, lakini na lenyewe CDR ataelezea mkakati ukoje. Makaa ya mawe yalipwe Ruvuma. Kwani mnajuaje hayalipiwi Ruvuma kodi yake? Mimi nawauliza, kwani nyie mko TRA? Mmejuaje? Meneja kawaambia. Mmejuaje? Ene nimelichukua. Sawa. Mnachosema zile biashara kubwa kubwa zibaki hapa Ruvuma, si ndio hivyo? Nyingi ziko Dar es Salaam. Tutafanya uchambuzi kama kweli zipo Dar es Salaam na zinaweza zikafanyika hapa. Mara moja ya sababu nyingine, kuna biashara zingine kubwa sana na kuna maeneo ambayo tumejenga uwezo mkubwa wa watumishi wetu ambao wako Dar es Salaam, ndio wanaoweza kuona hao watu hawakwepi kodi. Sasa tukiona hazina madhara, nafikiri tutafanya maamuzi, kuna ambazo zinaweza zikabaki hapa hapa mkoa wa Ruvuma. Na ili anayeanza biashara grace period, nafikiri utalijibu hilo. Hizi kodi za hoteli ni nyingi sana, za TRA ni chache sana, ila zote ni za nchi. Kwa hiyo na lenyewe tumelichukua kwa ajili ya kwenda kushauri vizuri kwenye timu ya Mheshimiwa Rais. Ukaguzi usiende zaidi ya miaka 5 nyuma. Nataka niwaambie tutafika hapo ukaguzi hauendi zaidi ya miaka 5. Na sasa hivi ni hatuendi chini ya miaka 5, isipokuwa kama kuna harufu ya fraud. Kiswahili chake nini? Jinai, udanganyifu. Kama kuna udanganyifu wa wazi, sijui hapa una viwanda vya nani? Vya vinywaji changamfu vipo, vya tax stamp spirit vipo. Sasa ngoja niwape mfano. Kwa mfano wale wanaotengeneza spirit, wale wanatakiwa walipe excise duty na VAT. Sasa unamkuta mtu ili alipe hiyo lazima abandike zile tax stamp. Si mnazifahamu zile? Kuna watu wanatengeneza tax stamp za bandia. Kama alitakiwa tulipe kwenye kila kinywaji changamfu kile ambacho kinaleta madhara kwa vijana wetu, labda kwa lita moja shilingi 500, yeye wala halipi hiyo, kwa sababu ametengeneza stamp ya bandia kaibandika pale, anakwepa kodi karibu shilingi hata 1000.
Sasa mtu kama huyo unakuta miaka 6 amekuwa anafanya hivyo na umepata taarifa hivi, na huyo mtu tumwache kweli? Tumwache? Kwanza vinywaji vyenyewe vile ambavyo akivitengeneza nje ya mfumo, anavitengeneza nje ya viwango, TBS hawahusiki. Kwa hiyo kama kuongeza ukali wa vinywaji vinakuwa vikali zaidi, lakini na kodi yenyewe haijapatikana. Sasa huyu naye miaka 6 tumwache? Huyu anastahili kuachwa? Hastahili kuachwa. Lakini wapo wanaofanya biashara za kawaida, hawa hatuhitaji kwenda zaidi hata ya miaka 3. Kwa hiyo nishukuru kwamba Mheshimiwa Rais anatuongezea kuajiri watu. Tukiajiri staff wengi, uwezo wetu wa kukagua na kuwafikia watu unakuwa mkubwa. Tutafika sehemu kila mtu tutakuwa tunamfikia kila baada ya miaka 2 au mwaka mmoja. Kwa hiyo ukimaliza mwaka mmoja au miwili hugusi tena, kwa sababu tunakuwa tumeshamaliza, na ndiko ambako tunakotaka kwenda. Kwa hiyo mhasibu, hii sio miaka 5, vision yetu twende, kwa sababu kuna wale walipa kodi wakubwa sana, ni kila mwaka wanakaguliwa, akimaliza mwaka basi, unless kuna fraud. Huku ni miaka 3, tunataka na kwenyewe, kwa sababu serikali inatuongezea watumishi, tufike sehemu na kwenyewe isishuke chini ya miaka 2, kwa sababu kutakuwa na maauditors wengi ambao watakwenda kuwafikia. Sasa angalieni mkoa wa Ruvuma pamoja na wilaya zake ngapi? Tano. Tano. Tuna maauditor hawa tu, na watu wa examination wangapi? Wako wawili. Wawili. Kwa hiyo una maofisa hawazidi 7, ndo kazi yao hiyo ya kufanya ukaguzi. Huwezi kuwafikia, utawafikia wachache. Lakini kwa ajira hii ambayo tunakwenda kuwaajiri watu 1596, hapa tutaleta zaidi ya maodita 20 watakuja kufanya kazi. Na wakifanya hivyo, maana yake watakuwa wakikagua, hawarudi tena kipindi cha nyuma. Wewe uendelee na biashara zako. Nimeona nilizungumze hili ili muelewe kwa nini na tunafanya nini ili kufikia ufumbuzi wake. Lingine ni la Ruvuma, wapo tayari kulipa kodi. Na nawashukuru sana. Si mpo tayari kulipa kodi jamani? Nawashukuru sana, naomba tujipongeze kwa huo uamuzi. Hili la EFD zisi expire, hazita expire. Atalijibu vizuri na ni CDR. Mwenyekiti wa Tunduru, nawashukuru. Kero zinafanana, tumezichukua. Hii ya miaka 5 nimesema tutaenda tunalifanyia kazi ili isiwepo, iwe endelevu kama ambavyo umesema kama simu. La withholding tax agent na lenyewe tumelichukua. Ikifika Julai wakati wa mabadiliko tutatoa position yetu ambayo itasaidia wale wadogo wadogo. Naelewa hata nilikuwa jana Njombe wamenieleza lengo la serikali ilikuwa nyie msaidie serikali ipate pesa mapema, lakini wenye nyumba ni wababe sana. Ukimkata anasema hiyo ni ya nani? Ni ya kwako. Kwa hiyo anataka ya kwake. Tumewasikia, tuachieni twende tukabadilishe sheria, tuone kuanzia Julai tutakuja na utaratibu gani. Rate ya service levy na yenyewe tumeichukua. Bwana Mwangoma wa usafirishaji, magari ya zamani yanakadiriwaje? CDR utajibu hilo, uelezee utaratibu. Na EFD kwenye magari na yenyewe utaizungumzia. Mauzo ya magari kwenye minada, umeshauri kwamba ile bei ya kuuziwa na kodi iwepo mle mle, si ndio hivyo? Nimelichukua, tutaenda kulitekeleza. Ni wazo zuri tu, nafikiri tulichukua ili kwa ajili ya kutoa utaratibu, litaturahisishia sana. Makadirio ya mwaka hayategemei EFD. Kwa hiyo manager haangalii tena EFD, si ndio hivyo? Sasa niwaombe kitu kimoja. Unajua kwa nini haangalii wakati mwingine? Ni kwa sababu ya kutotumia consistency EFD.
Ukitumia consistency, yani kila unapouza unatoa receipt kwenye mfumo wetu wa EFDMS unaona, na ukiona hawezi kwenda kinyume cha hapo. Lakini unakuta mtu kwa siku katoa risiti mbili tu, tena nyingine ameanza asubuhi, nyingine kaja kaitoa jioni. Ndiyo maana anaona kwamba kuna udanganyifu. Kwa hiyo mimi niwaombe tujitahidi kutumia consistency, na hivi tunapokuwa marafiki hakuna kinachoshindikana. Hata ukiwa na kodi kubwa, sio kubwa, unayostahili, unakaa na manager, mnazungumza namna gani ulipe hata kwa awamu, na tuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu watu watumie EFD consistency ili ifike mahala unapokadiriwa, tunachukua Z report tu tunaziangalia, tunasema kumbe turnover yako ni hii, na sasa tunakwenda hivi.